Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote zinazotrend huku kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole na Hamisa Mobetto. Nimetoka hapa habari moja kwamba French Montana, msanii huyu kutokea Marekani, ameweza kumfollow mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa kile kitendo Juma Lokole kwa kimemuuma sana. Yaani kwa kimemuuma sana. Unajua ile zile moves ambazo wanazipiga Hamisa Mobetto ni kubwa sana. Yaani mastaa wamekuwa ni wengi sasa hivi. Mara huyu, mara Close, mara kina Davido, mara kina nani, watu wakubwa wakubwa sasa hivi Hamisa amekuwa na ukaribu nao sana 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 sana. Tunaona Nigeria juzi kati kama Nigeria kule alikuwa na wasanii wengi ambao walikuwa nao vitu kama vile. Yaani ni mtu fulani ambaye amekuwa mtu wa madili, mtu wa connection. Sasa Hamisa, taarifa baada ya kusambaa sana mtandaoni kwamba French Montana kamfollow Hamisa, inaonekana labda kamuelewa. Juma Lokole ameenda mbali akasema kwamba acheni kumsifia French Montana, pia hapa kibongobongo kamfollow pia na mwanadada Posh Queen. Kwa hiyo nyie msijidai kwamba eti huyu Hamisa wenu ndo labda mwenye bahati kubwa sana au anafuatiliwa sana na mastaa wa nje. Hata Posh Queen, French Montana ni wa kawaida sana, shamfollow. Kwa hiyo Juma Lokole hataki kukubali, yani hataki kushindwa. Umeona, akiona Hamisa akapiga hatua fulani anatafuta namna yoyote ya kuweza kuonekana, yani kumshusha. Lakini nikwambia tu Juma Lokole ni kwamba hata kama kwa mfano Posh Queen, lakini pia Hamisa ni miongoni pia wa watu ambao amewafollow. Kwa hiyo huenda Posh Queen labda amemfollow kwa sababu nyingine, lakini pia na Hamisa pia kamfollow kwa sababu nyingine. Na huwezi jua ni kitu gani ambacho kimemvutia kwa Hamisa mpaka akamfollow, au kitu gani ambacho kilimvutia kwa Posh Queen akamfollow. Kwa hiyo Juma Lokole amekuja akaposti hiyo taarifa na kusema kwamba aha, msijifurahishe sana nyie jamani. French Montana akamfollow mpaka na Posh Queen afa akacheka na wanachat DM kila siku. Juma Lokole akasema kwamba naleta mzigo muda sio mrefu, nawaletea mzigo muda sio mrefu. Acheni kuwa na midomo midomo. Kwa hiyo yeye anajifanya anajua sana Juma Lokole, yani wana taarifa nyingi sana za mastaa. Kwa baada ya kuona Hamisa kamfollow, Hamisa kapata kaongeza tena mtu star mwingine mkubwa akamfollow mwanadada Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto kafollow na French Montana. Juma Lokole anakuja na sababu zingine kwamba msimuone ni mkubwa sana kiivo, lakini pia hata kina Poshy wamefolliwa. Alajeza DJ akasema kwamba waache waje kuinvest Juma. Okay, akasema kwamba anasema kwamba mimi naona kwa wenzetu mtu mkubwa kufollow watu wa kawaida tu ni kawaida, lakini sisi huku tunakuwa na shobo sana. Anasema kwamba Juma Lokole akaja kumwambia kwamba sisi ni washamba baby, sisi ni washamba sana. Anasema kwamba mimi naona kwa wenzetu mtu mkubwa kumfollow watu wa kawaida ni kawaida sana. Wanasema kwamba huyu baba ni mdangaji nyie, dada yetu atapitiwa na kila mtu, sitaki yawe kama ya Hamisa. Juma Lokole akacheka sana. Wanasema kwamba jamani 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 jamani, haya hiyo yote kisa Hamisa. Hamisa atakuwa anakwambia haya yote kwa sababu ya Hamisa. Hamisa atakuwa anakuambia Juma Lokole inakuuma sana kila siku. Hamisa akashabarikiwa, unakuwa unaumia na mafanikio yake kila siku unateseka. Sasa yote ya nini mpaka umeweza kufufua na vitu vingine ambavyo tukavifahamu kama na Posh Queen kafuliwa na French Montana. Anasema kwamba mwambie kwa kweli kila siku Hamisa anamuumiza. Yaani Hamisa akifanya kitu anaumia. Mwenye mtu kama kapewa, Mungu kamfungulia milango, kamfungulia tu Juma Lokole, acha wivu, kama ya kwako ipo pia utapata tu, sio na wasiwasi. Kwa sababu tatizo una ulimbukeni na ujinga mwingi Juma Lokole kichwani mwako. Kila kitu unakuwa unafikiria ni mambo ya kijinga kijinga tu. Kwani kumfollow mtu inakuwa ni kosa gani? Mnaweza kumuonea wivu. Mtu kashapiga hatua, kashawaachia Diamond wenu, mlikuwa mnataka, mlisema ukoo umejaa na kweli ameshawaacha ukoo wenu umejaa. Sasa anafanya vitu vyake, mnamfuatilia. Acheni kumuonea wivu mtoto wa watu Juma Lokole. Punguzeni wivu na makasiriko. Unasema kwamba halafu cha ajabu yeye ni mwanaume anamuonea wivu mtoto wa kike. Mimi nashangaa sana Juma Lokole. Yaani hata aibu hauna kaka. Wewe ni mwanaume unamuonea wivu Hamisa Mobetto wa nini jamani? Kwani amekuzidi nini hasa? Kinachokuma wewe ni nini? Unajua kuna kama nilivyoambia asubuhi kwamba kuna peji moja ilisema kwamba Hamisa aliweza kumahidi huyo mwenye peji kwamba mimi nataka niwe mkubwa mpaka Mama Dangote aje aniheshimu. Kwa hiyo huenda sivyo ndio hatua ambazo zifanye kuwa mkubwa, lakini Juma Lokole anapoona Hamisa anafanya kitu kikubwa anakuwa anaumia sana moyoni mwake, anajisikia vibaya sana, anajisikia vibaya, sio poa. Unasema kwamba Masela wangegundua chimbo. Unasema kwamba angalia Unasema kwamba we Juma, kwani Hamisa mnashare bwana moja? Maana umeposti baada ya kuona akapostiwa na J kule kwamba Hamisa Mobetto amefollowiwa na msanii French Montana. Mwanadada yuko busy na mambo yake, lakini kila siku mnamfuatilia. Ameshawaachia maisha yenu muendelee nayo. Kwa nini kila siku akifanya kitu mnamchukia? Unasema malaya mdangaji wewe, malaya umeshuka pabaya mwaka huu, hebu tulia, mwaka huu Hamisa anazidi kuwanyosha hadi 2030. Labda Posh Queen alimfollow bahati mbaya, Mr kamfollow kama shemeji yake kwa Likiroze. Kuna tofauti hapo jamani, naomba tuheshimiane. Na mwaka huu mtaumia sana, mtateseka sana Juma Lokole. Huyu mdada kashabarikiwa, huu mwaka ni wa kwake. Labda mwakani mambo yabadilike, lakini mwaka huu mpaka siku zilizobaki kuja kuisha atakuwa amewatesa sana. Kama najua unatamani wamfollow Esma, lakini wapi? Hana nyota. Kwamba huyu sijui ana nini na Hamisa. Mbona mafanikio ya Hamisa haposti? Kapata tuzo juzi hajaposti. Kakutana na Likiroze hajaposti, lakini kazi yake ni kumchamba tu na kumtoa kasoro. Hizo ni akili za kijinga Juma Lokole. Wasema najua unatamani okay, sio kama kuinvest tena, sio kama wewe tena wivu kidonda jamani. Wasema kwamba hiyo yote roho mbaya Juma inakusumbua. Wasema kwamba mbona kamfollow mpaka Vanessa, Missy Sulaia Karazona kwa Mboka. Wasema kwamba na Hamisa pia kamfollow. Wasema kwamba kisa umesikia kamfollow Hamisa ndio umeamua kutuletea habari hii. Wasema kwani shida iko wapi? Mbona unateseka sana kaka? Punguza makasiriko wewe, utakufa na vidonda vya tumbo bure. Wanasema kwamba nimemisi, okay. Wanasema kwamba mbona hata Rihanna kanifollow mimi. Wanasema kwamba itakuwa wanataka kuche jamani jamani jamani. Wanasema kwamba tako lile unadhani mchezo, kama hongera sana kwako. Wanasema kwamba ila wabongo tutafika mbinguni tumechoka. Yaani msanii mkubwa akimfollow mtu inakuwa ni habari kubwa kuliko habari ya corona. Jamani, hemu acheni hizo. Wanasema kwamba yes, Posh is beautiful too. He is only follows women who are young and beautiful. Wanasema kwamba kama unapenda kucheka, okay. Wanasema kwamba wapi Hamisa ni namba moja, mwanaume kumfollow mwanamke wewe unaumia. Hii inamaanisha nini jamani? Juma Lokole ana wivu na Hamisa, yani anateseka sana. Sijui sababu ni nini. Kila kukicha, kila kukicha, yani yeye na Hamisa. Jamani mwache basi, mpumzishe. Wanasema mbona kawaida tu jamani, anapenda wenye mashepu huyu. Wanasema kwamba Juma, wewe mtoto wa kiume umekaa kama Hamisa ni mke mwenzio, unamuonea wivu kwa kila kitu anachokifanya. Punguza makasiriko kaka, punguza makasiriko sana. Wanasema kwamba anapenda wenye mashepu huyu mkaka, ndio maana akamfollow pia na Posh Queen. Mambo ni moto sana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo, lakini kama ndio mara kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kushare na kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.